Rais wa michezo, wachezaji walio na changamoto za kusikia hapa nchini. Kwanza hongera kwa kazi nzuri unayofanya, jambo la kwanza. Pili, Miriam, hivi huu wenyeji wa riadha kama hizi, mashindano kama haya, ni mliomba kibali, mliomba ombi muwe wenyeji, ama mlipataje huu wenyeji wa mashindano haya ya tarehe 23, kati ya tarehe 23 Novemba hadi tarehe 1 Disemba, ama kuna kwaje?
Asante Hassan. Ningetaka kushukuru CS Ababu kwa kupata hosting ya AFCON and making it possible for Kenya to win the bid to host AFCON ya michezo ya mpira Africa. So when the CS came to the office, alifanya vitu zikakuwa laini. KFF ilikuwa imeko under suspension, athletics pia tulikuwa na issue na doping. Na sasa ile ameingia kwa ofisi tumeona aki solve issues za doping, na pia akiingia kwa ofisi pia tumeona pia sisi tumeweza kuhost Second African Championship. How it happened, after kwenda Poland kwa championship 2019, tuliuliza kama tunaweza host mara ya pili kwa sababu Africa many countries hazikuwanga zinataka kuhost kwa sababu serikali haikuwanga ina recognize Deaflympics. Oh, so Kenya sisi tulikuwa tunataka ku do things in a different way. So our government has been recognizing Deaflympics as independent body. So after hosting 2019, we suggested if we can host the second Africa Championship. So when we went to 2020 Athletic Championship in Poland, there was a bidding for world cross country, and our president in Kenya was interested and suggested that we could like to be blessed to bid. So we asked if we can bid for cross country, and we got a success. So when we went also to the Deaflympics, it was announced Kenya will be the next country to host World Cross Country. Africa has never hosted anything World Championship or anything. It goes to Europe, America, Pacific, Asia, but Kenya, it was the first time to get this, to host the cross country because we are the home of champions. So we wanted to host this one. So when we came back home, we thought we were hosting World Cross Country. But after election, Kenya, the CS Ababu, when appointed the ministry, the CS, we met the CS and explained him that we are hosting for World Cross Country and African Championship. The second time, he was so delighted and welcomed it. That's how we presented our bid for the African Championship and the Cross Country, and it was successful, both of them. One championship and Africa Cross Country, no, and one championship and Africa Championship. But now, because of transition period, we were delayed for the World Cross Country. It will be next year.
Okay. Haya. Tunatarajia nchi ngapi haswa hizi riadha za Afrika kati ya tarehe 23 Novemba hadi tarehe 1 Disemba? Tunatarajia nchi ngapi kutoka bara hili zima la Afrika?
Continent of Africa. So far, we have 19 countries who have already sent their forms for preliminary resort, and we expect like 20 to 15 countries. First African Championship, we had 12 countries. This time round, we have, like last year, recently we had ball games. We had 9 countries participating, but now we are sure athletics will have Around 15 countries.
Haya, timu ya Kenya bwana, mshafanya selection ama ni vipi? Ama nyinyi mnachagua wachezaji, timu ya taifa inachaguliwa vipi? Ama mshafanya tayari hii selection?
Okay, thank you. Team Kenya, we are doing bottom-up approach. We already went to the counties, regional, to the counties, and we did our selection for the regions. Now we are waiting for the national trials that will happen in November first week.
Haya, tutarajie kama mnalenga katika huu manake ni kama mnachuja, eh? Kama wanariadha wangapi huenda kupeperusha bendera ya Kenya kuwakilisha Kenya katika mashindano haya ya Afrika? Kama wanariadha wangapi?
Asante. Because we are hosting, tunatarajia Kenya kuwa na namba kwa field event and track event. In 2019 we had athletes 100, but this time we want to have a big number like 150 to participate in all disciplines.
Haya, umezungumzia mambo ya discipline, ndio nilikuwa swali langu hilo. Ni vitengo gani ambavyo vitashirikishwa katika mashindano haya ya riadha? Maanake huwa najua kwamba mashindano ya riadha huwa kuna field events na track, yani ndani ya uwanja na nje ya kile uwanja nje. Sasa nyinyi ni vitengo vingapi, vitengo gani, disciplines ngapi ambazo zitashiriki katika mashindano haya ya
Okay, in track event, we have 10,000, 5,000, we have 800, 400 meters, the triple chase, 1,500, 100 meters, 200 meters, also relays, 4x4, yeah. For field event, we have javelin, we have long jump, hammer, yeah.
Javelin, Na kuruka, nafikiri kuna lakini shot put, high jump hiyo.
Yeah, high jump, yeah.
Na nisikuuliza Miriam, Kenya itawakilishwa na wanariadha kama 150, lakini bara zima la Afrika tutarajia wanariadha ngapi? Ndio tujue iwapo hizi hoteli zitajaa bwana, wengine baadhi yao bwana tuweke makwetu nyumbani, manyumbani, maanake hatujui ni idadi itakuwa gani.
Asante. It depends with the country that are participating. Yeah? Some countries are not participating in all event. Eh? Some they might choose to do sprints, 100 meters, 200 meters. Some participate only in long distance. So it depends. But we expect like 400 athletes from outside Africa, outside Kenya.
Umesema mashindano yatakuwa ugani Kasarani ama Nyayo?
Kasarani, yeah, kwa sababu it has the international standard.
Alafu pia pale unaweza mkeka vitengo vitengo vingi hizi disciplines, kina long jump, shot put zinafanya fanya pale javelin. Wale watakao shamiri, wale watakaofanya vizuri katika mashindano haya wanafuzu kwenda wapi? Ama baada ya mashindano ya Afrika wafunganye virago waende makwao, ama ni tiketi ya kushiriki katika mashindano gani?
Asanti, wale wata qualify watakuwa wanaweza ku represent nchi kwa Tokyo Championship in Japan.
Na mwaka ujao,
Ndio.
mwaka 2024, au sio? Haya, angalia Miriam, tusidanganyane bwana.
Ndio.
Mashindano kama haya huhitaji pesa nyingi sana, huhitaji ufadhili sana. Manake kama unaleta nchi zaidi ya 10, mara nyingi mwalenga 20, mkileta zaidi ya 10, mkileta wanariadha zaidi ya 400, kutakuwa na usafiri, kutakuwa na malazi, kutakuwa na chakula, usalama, yani, na hivyo vyote ni ufadhili, ni pesa bwana. Hizo pesa mnazo, huo ufadhili upo ama hakuna?
Hassan, labda ukuje pia ukuwe sponsor wetu. Okay, asante. Mi nimeshukuru kwa sababu government of Kenya has accepted to sponsor the event, but also we expect to other corporate bodies to come on board and sponsor this event. Remember, as we host this championship, we are planning for cross country that will happen next year. And we need a lot of sponsorship, not only from government, but also from corporate bodies.
Na kama rais wa, maanake ni rais mpya, ulitoa mikoba ya uongozi kutoka kwa bwana Kalali ama nani, msahau jina lake. Bila shaka wewe mwenyewe tayari una malengo yako kwamba mimi kama rais baada kama short term ningependa kufanya hivi hivi na lile, lakini pia in the long term ningependa kufanya hivi. Sijui wewe malengo yako ni yapi kama kiongozi wa wachezaji walio na changamoto hizi?
Asante. After one championship, we go back to the training to look for young talent, like the youth. We want to nurture them so that they become elite. What I have in mind, to plan for first World Deaf Youth Games, which will happen in Brazil next year, in January, in a town called Sao Paulo.
Sao Paulo. Oh, Sao Paulo.
After that, we continue looking for talent for the youth. I will participate in the World Championship.
Na Miriam, talanta zipo ama kama nchi talent zipo ama twajisumbua sumbua tu tuachane, hakuna talent? Talent zipo.
Yeah, we continue training the deaf in the camp, going to the schools, looking for talent. You know, most youth are in the schools. So we need to go to the schools.
Haya. Baada ya hii selection, maanake mmeniambia mtafanya selection nafikiri wiki ya kwanza ya mwezi wa 11, mwezi wa Novemba, angalau ndio wakuwe kambini kwa kama kipindi cha kama majuma mawili, wiki mbili hivi. Sijui matarajio yenu, maandalizi yatakuwaje? Hii camp wataifanya wapi? Itakuwa Nairobi ama maanake kama ni riadha, mara nyingi kwa mtazamo wangu riadha, wanariadha wengi hufanyia kambi wapi? Bonde la kule Rift Valley kwa sababu ya hali ya anga na mambo kama haya. Kambi mtaifanya Nairobi ama mtaifanya Bonde la Ufa ama mtaifanya wapi?
Normally for us, training camp is here in Nairobi. After the national selection, the team is not going back home. They enter the camp to train. We do Ngong Forest and Kiambu, and also Limuru. Yeah.
Haya. Kwa hivyo wewe unahisi kwamba Miriam, maanake huwa nasema mimi mcheza kwa utuzwa na utunzwa. Wewe unahisi kwamba pengine wewe kuwa wenyeji, mara ya mwisho mlipokuwa wenyeji mlikuwa mabingwa wa jumla, overall champions wakati wa the Olympics Games pale Kasarani. Unaonaje awamu ya mwaka huu mambo yatakuwaje? Nyinyi ndio wenyeji, unaona kwamba pengine mtatetea taji hilo, kuhifadhi taji hilo, kuwa mabingwa nchini kwa jumla?
Asante. Watu wenye wanajua Kiswahili vizuri wanasema usihesabu mayai, you don't count your chicken before they hatch. So yeah, but I'm optimistic and I have faith in our athletes. You know, Kenya is the home of athletes and our champions. We are well prepared. I know there are threats, Ethiopia, our neighbors, Uganda, Nigeria, and at some level, in sprint and long distance, we have threats, but I have faith in our athletes.
Asante.
Yeah. However, lakini tusihesabu mayai kabla.
Mayai hatuyahesabu, lakini lazima tukue pia na malengo. Ona, Tusiende pale maana ni kwanza kwa mashabiki badala ya kushinda.
Beki.
Lazima hizi medali nyingi zisalie hapa nchini.
Unakumbuka 2019 we hosted the first athletic championship and we had 54 medals. Eh? Yeah. This time I'm sure we get the same, we win. But madharau, tusikakuwe na madharau kwa pia kwa nchi zingine, alafu tukue hatujafanya tukue disappointed. We need to be well prepared.
Asante. Haya, ni rais wa riadha si riadha kunradhi, rais wa michezo yote, wachezaji walio na changamoto za kusikia hapa nchini, Miriam Opondo. Miriam Opondo, niruhusu nitakuruhusu urejee pale, nipatie kama dakika mbili tatu, nichukue taarifa mbili tatu hapa, alafu utanipatia parting shot yako kama rais, parting shot.